Kuna kitu inafanyika kwa hii country na inanishangaza sana ama inanichekesha pia. Now, Linda Mwananchi is supposed to be going to Homa Bay on Sunday next week. Itakuwa on 16th. So they will have a rally there, Homa Bay. But the funny part is this. The whole of this weekend, kuanzia Friday, Saturday na Sunday, as I'm making this video today is on Sunday. Watu wa Linda Ground, watu wa ODM, watu wa Linda Tumbo, they have camped, wamecamp huko Homa Bay. Na si ati kwa sababu wana campaign ama wanafanya nini, no, wamecamp pale, wanazunguka Homa Bay kuambia the residents of Homa Bay ati wasiattend mkutano ya Linda Mwananchi yenye akina Babu Owino, akina Sifuna wanakuja huko na akina Osotsi. So all this time wako tu huko Homa Bay wana campaign ati watu wa Homa Bay wasiende hiyo mkutano, ati usivae t-shirt ya one term, usivae, usitamke jina one term Homa Bay, na usivae t-shirt imeandikwa Linda Mwananchi, na usivae t-shirt yenye imeandikwa ati sisi ndio Sifuna hiyo siku. Ati ukivaa hiyo t-shirt ama useme one term ama uvae sisi ndio Sifuna ama uvae Linda Mwananchi, mutakosana na wao. Yani a whole weekend you are advising people ati mnaambia watu wasitoke kwa manyumba, na unaambia mzazi ati asikubali mtoto wake atoke kwa boma aende rally ya Linda Mwananchi in Homa Bay. Are you that idle? Unapata governor mzima, senators wako pale, MPs wako pale, MCAs wako pale to advise people ati musiende kutamka huko, musiende hiyo mkutano. Na kwanza tusikupate umevaa t-shirt ya one term, tusikupate umetamka jina one term, tusikupate umevaa t-shirt imeandikwa Linda Mwananchi, na tusikupate umevaa t-shirt imeandikwa sisi ndio Sifuna. Is that the only thing you people can do? How desperate are you? How idle are you? Yani a whole weekend. You don't own people. These are people independent, making their thinking with their own brains, at their own liberty, following the constitution. They have different views and visions apart from those that you have. Wacheni mtu akuje aongee, mwenye ako na sera smart, mwenye ako na good ideologies, mwenye anataka, mwenye mtu ana believe in, let them go and support them. Jinga ya mnatumia sijui pesa ya serikali badala ya ku provide services, mnaenda ati kukataza watu wasiende mkutano. Hiyo ni upuzi. Now it is too late. It is too late. Na nyinyi wenyewe ndio mnataka kuleta hiyo shida. Now you are pitting yourselves against each other. Homa Bay 16th. Linda Mwananchi is landing there. Mumechukua whole weekend. Yani one week before mnatembea mkikataza watu. So if you think you are so powerful na hiyo ODM yenu, na hiyo Linda Tumbo yenu, Linda Ground yenu, why are you walking around munatishia watu wasiende mkutano? Ati ukienda hiyo mkutano you will have to be answerable to us. Us who? Wacheni upuzi bwana. Wacheni upuzi. Edwin Sifuna the sixth. Raila akiamuka saa hii. Raila akiamuka tu saa hii, kuna watu wanaweza kupiga mangumi vibaya sana. Yaani chama ya Raila ODM imeisha vibaya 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 sana. Oburu Odinga has just endorsed Ruto. Eh? Chama that was big, the biggest opposition party, imeamua kufanya tu ujinga ingine hata yenye haikuwa inafaa. Something that Raila would not have even dreamt of.
Would not have even done. ODM imeenda, hiyo imechukuliwa na Ruto. Oburu endorsing Ruto to run for the second term. Najua mtapinga, but wacheni niwalete evidence. Evidence ndio hiyo.
Wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate. Candidate wetu ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number two. Don't you think I deserve to be number two? Because that is what our constitution. Can I not be number two?
Umesikia? Oburu has just endorsed Ruto for the second term to vie for the 2027. ODM ina support Ruto. Something that Raila Odinga would never do. And Raila said, nani alikuambia, nani aliwaambia ODM haina presidential candidate? Who told you? And that is one of the things that made him akakufa tu mysteriously after some time. Raila was okay until the time he said, nani aliwaambia that ODM haina presidential candidate? So saizi, after his death, his brother stands up and says, at round hii ODM hatuna presidential candidate, ODM supports Ruto for the second term. ODM is done and dusted. Sai hatuna opposition. Opposition hizi zingine zinaanza kutokea sasa. Linda Mwananchi, DCP, hizo zingine. I never knew there would come a time whereby the biggest opposition party ODM can do some shenanigans kama hizi. ODM imekulwa na imemezwa. Ruto has managed to destabilize the party ya Raila. Kwisha. ODM imeisha. It has remained a shell. Wenye wako pale ni mapuppets tu, wanakunjwa tu hivi, pelekwa hivi. Yani ni puppets tu. ODM done and dusted. Imebaki shell. Ile following ODM ilikuwa nayo from all parts of this country, Kenya, imeisha. It's going to remain a village party. Or it's already a village party.